Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yalipiza kisasi, yawawekea vikwazo Wamarekani 500, Barack Obama akiwemo. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imetangaza Ijumaa jioni kwamba Moscow imewawekea vikwazo raia 500 wa Marekani, akiwemo rais wa zamani wa nchi hiyo Barack Obama. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imetangaza kuwa Moscow itazuia kuingia nchini humo Wamarekani 500, akiwemo rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, ikiwa ni jibu kwa vikwazo vya mara kwa mara vya Marekani. Ujumbe uliochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia umesema ili kukabiliana na vikwazo vya kimfumo vya utawala wa Joe Biden dhidi ya Russia ambavyo vimewekwa katika kalibu ya mpango wa Washington wa kusababisha hasara kubwa zaidi kwa Russia na kuwaathiri maafisa na raia wa kawaida, shirikisho la Urusi limewazuia Wamarekani 500 kuingia katika nchi hiyo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia imesisitiza kuwa umefika wakati kwa Washington kujifunza kwamba shambulio hata la chuki dhidi ya Russia halitapita hivi hivi bila kupewa jibu kali. Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia pia imetangaza kwamba Moscow imekataa ombi la hivi karibuni la Marekani la kuwaruhusu maafisa wa ubalozi wake kukutana na ripota wa Wall Street Journal Ivan Gershkovich ambaye alikamatwa mwezi Machi kwa tuhuma za kufanya ujasusi. Russia imetangaza kuwa hatua hiyo imechukuliwa kama jibu la uamuzi wa mwezi uliopita wa Marekani wa kukataa kutoa visa kwa vyombo vya habari vya Russia vilivyotakiwa kusafiri kwenda Umoja wa Mataifa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Wajapani wameandamana kupinga mkutano wa ubeberu wa viongozi wa G7 huko Hiroshima. Mamia ya watu wameandamana huko Hiroshima, Japani, ambako viongozi wa kundi la G7 linaloongozwa na Marekani wamekutana kuzidisha vikwazo dhidi ya Russia, kutoa misaada zaidi kwa Ukraine na kujadili mvutano unaoongezeka baina ya nchi za Magharibi na China. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida, ambaye anashikilia urais wa zamu wa G7, Ijumaa alikutana na rais wa Marekani Joe Biden kabla ya kuanza mkutano huo utakaoendelea hadi Jumapili. Katika taarifa pamoja ya Ijumaa walisema hatua zilizochukuliwa dhidi ya Russia zitapanuliwa na mauzo yoyote ya nje ambayo yanaweza kuisaidia katika vita vyake vya miezi 15 na Ukraine yatawekewa vikwazo katika nchi za G7. Hii ni pamoja na mauzo ya nje ya mashine za viwandani, zana na teknolojia nyingine ambayo Russia inatumia kujenga upya mashine yake ya vita, walisema, na kuongeza kuwa watajaribu pia kuzuia mapato ya Russia kutokana na biashara ya madini na almasi. Wanachama wa G7 ni pamoja na Marekani, Japan, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Kanada na Italia. Kabla ya mkutano huo, Kishida na Biden walijadili suala la kuimarisha zaidi kile walichokiita uwezo wa kivita wa Japan na Marekani na kuamua kuendeleza ushirikiano wa Japan, Marekani na Korea Kusini. Mmoja wa waandamanaji alisema Biden yupo katika ardhi ya Hiroshima na ameleta kitufe cha kufyatua bomu la nyuklia. Anasema siwezi kumsamehe kwa hili, anahitaji kuomba msamaha kwa watu wa Hiroshima. Kishida ambaye anawakilisha Hiroshima katika bunge la Japan alisema alichagua jiji hilo kwa ajili ya mkutano huo ili kuzingatia udhibiti wa silaha. Hiroshima na mji mwingine wa Japan, Nagasaki, ziliharibiwa katika mashambulizi ya mabomu ya nyuklia ya Marekani miaka 78 iliyopita. Mashambulio hayo ya anga kwa pamoja yaliua watu 226,000, wengi wao wakiwa raia, na hadi sasa Marekani ndio nchi pekee iliyowahi kutumia silaha za nyuklia vitani. Hiroshima imekuwa eneo la maandamano ya hasira kulaani mkutano wa kibeberu, huku maafisa wa polisi kutoka kote Japan wakishika doria katika eneo hilo. Mamia ya waandamanaji walifanya maandamano tangu Jumatano hadi Alhamisi mbele ya ukumbusho wa amani wa Hiroshima unaojulikana pia kama jumba la bomu la atomic katika hifadhi ya kumbukumbu ya amani ya Hiroshima ambayo itafungwa hadi Jumatatu ijayo kwa ajili ya mkutano huo. Waandamanaji walieleza upinzani wao kwa mkutano wa viongozi wa Japani na Marekani, huku akiwataka askari wa Marekani waondoke Japani mara moja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba nchi za kundi la G7 zimetoa taarifa ya mwisho ya pamoja siku ya Jumamosi, siku moja kabla ya kumalizika kwa mkutano wa kilele wa kundi hilo katika mji wa Hiroshima nchini Japan. Hata hivyo, na kuletea muhtasari wa ujumbe muhimu kwenye hati hizo. Kuhusu swala la Ukraine, G7 limeitaja Ukraine kwenye vifungu kadhaa vya taarifa hiyo, ikiwa ni pamoja na yale yanayohusiana na China, lakini aya moja tu fupi ya waraka huo wa kurasa 40 imejitolea moja kwa moja kwenye mgogoro wa Ukraine. Mataifa G7 yamesema yamejitolea kuongeza msaada wao wa kidiplomasia, kifedha, kibinadamu na kijeshi kwa Ukraine ili kuongeza gharama kwa Urusi na wale wanaounga mkono Moscow katika mzozo huo.
Siku ya Ijumaa, viongozi wa G7 walipitisha taarifa maalum kuhusu Ukraine, kibainisha msimamo wao kuhusu suala hilo, ikiwa ni pamoja na vikwazo dhidi ya Urusi. Kuhusu China, kundi la nchi saba limeeleza utayarifu wa kujenga uhusiano wenye kujenga na thabiti wa China kwa kutambua umuhimu wa kujihusisha kwa uwazi na kueleza matatizo yetu moja kwa moja kwa China. Wanasema njia zetu za sera hazijaundwa kuidhuru China wala hatutafuti kuzuia maendeleo ya uchumi na maendeleo ya China, viongozi wa G7 walisema. Walakini watatafuta kushughulikia changamoto zinazoletwa na sera na mazoea yasiyo ya soko ya Uchina. Mbali na hilo, viongozi wa G7 walielezea wasiwasi wao kuhusu hali ya bahari ya kusini ya China na bahari ya mashariki ya China, ikiwa ni pamoja na majaribio ya upande mmoja ya kubadilisha hali ilivyo. G7 pia ilisisitiza umuhimu wa amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan kama muhimu kwa usalama na ustawi katika jumuiya ya kimataifa. Hakuna mabadiliko katika nafasi za msingi za wanachama wa G7 kuhusu Taiwan, ikiwa ni pamoja na sera moja ya China, ilisema taarifa hiyo. Kundi la G7 pia limeitaka China kuishinikiza Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka Ukraine. Kuhusu ulimwengu wa kusini, viongozi wa G7 walibainisha kuwa watafanya kazi na washirika wao wa kimataifa ili kufikia ulimwengu unaozingatia binadamu, unaojumuisha watu wote na ustahimilivu, usiomwacha mtu nyuma. Kwa moyo huo, wamekaribisha ushiriki wa viongozi wa Australia, Brazil, Komoro, visiwa vya Cook, India, Indonesia, Jamhuri ya Korea na Vietnam. Kuhusu masuala ya nyuklia, mataifa G7 yameeleza kujitolea kwao kufikia ulimwengu usio na silaha za nyuklia na usalama usiopungua kwa wote kwa kuchukua mtazamo wa kweli wa kisayansi na wa kuwajibika. Pia wametoa wito kwa matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia na kusisitiza tena umuhimu wa upokonyaji silaha na juhudi za kutoeneza ili kuunda ulimwengu tulivu na salama. Mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia ni msingi wa utawala wa kimataifa wa kutoeneza silaha za nyuklia na msingi wa kutekeleza uondoaji wa silaha za nyuklia na matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia, viongozi wa G7 walibainisha. Taarifa hiyo pia iligusia masuala kadhaa ya kimataifa, hasa viongozi wa G7. Alikiri kwamba umuhimu wa kuendesha na kuongeza kwa utekelezaji wa mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki, huku akieleza wasiwasi wake juu ya shughuli za Urusi katika suala hili. Kwingineko, maamuzi yaliyopitishwa kwenye mkutano wa kilele wa G7 huko Hiroshima yanafuata lengo la kudhibiti pande mbili za Urusi na Uchina. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mkutano wa 31 wa Baraza la Sera ya Kigeni na Ulinzi Jumamosi. Anasema, je, unaweza kuangalia maamuzi ambayo yanajadiliwa na kupitishwa kwenye mkutano wa kilele wa G7 huko Hiroshima na ambayo yanalenga kudhibiti pande mbili za Urusi na Jamhuri ya Watu wa Uchina? Lavrov alisema kuwa wimbo wa Magharibi umeishi kabisa katika hali ambayo imekuwa ikikuza kwenye sera ya kigeni ya Urusi hadi hivi karibuni, wakati Urusi ilipoingia kwenye njia ya makabiliano makubwa zaidi na kambi ya uchokozi inayojumuisha Umoja wa Mataifa, Europa, Muungano wa Atlantic ya Kaskazini. Anasema leo lilitangazwa kwa sauti kubwa na kwa uwazi, ambayo ni kushinda Urusi kwenye uwanja wa vita na bila kuacha kwa hili kuiondoa baadaye kama mpinzani wa kijiografia, kwa kusema pamoja na nchi nyingine yoyote ambayo inadai mahali huru duniani watakandamizwa kama wapinzani, aliongeza waziri huyo. Mwanadiplomasia huyo mkuu pia alisema kwamba jumuiya ya wataalamu wa nchi za Magharibi inajadili kwa wazi juu ya amri ya kutatua matukio yanayolenga kuvunjika kwa Urusi na hawafichi kwamba kuwepo kwa Urusi kama kituo cha kujitegemea haiendani na lengo la Magharibi, utawala wa kimataifa. Wakati hayo yakiendelea, kwa uchache ni kupitisha kwenye uwanja wa kivita kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi, ulinzi wa anga wa Urusi umenasa makombora 12 ya HIMARS na makombora ya cruise ya Storm Shadow katika siku iliyopita, pamoja na bomu lililotengenezwa Marekani aina GBU-32. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amesema Jumamosi hii. Anasema walinzi wa anga wamenasa makombora 12 ya HIMARS na makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow kwenye saa 24 zilizopita, pamoja na silaha ya kuongozwa GBU-32 iliyotengenezwa na Amerika. Kulingana na Konashenkov, ndege zisizo na rubani 18 za Ukraine ziliharibiwa karibu na Verkhneteretotskoye, Novandreyevka na Sladkoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Kremennaya, Ploshchanka na Novodruzensk katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.